Kama unapiga punyeto sana, tarajia madhara haya ambayo nakwenda kuyazungumza katika maisha yako. Jambo la kwanza, wapiga punyeto wengi sana wanapoteza ufanisi katika shughuli zao, na hii ni kutokana na kupoteza confidence. Unakuwa hauna confidence kabisa, hauna kujiamini, hauwezi kujiamini mwenyewe kwa sababu ya kupoteza mbegu za kiume kila siku na kila wakati. Lakini jambo la pili kubwa ni kwamba kama unapiga punyeto na umepiga kwa muda mrefu sana, tarajia kwamba utapata maumivu ya mgongo kila wakati. Jambo lingine ni kuchoka sana. Unakuwa umechoka mno na unakuwa ni mtu ambaye unapoteza kumbukumbu kila wakati. Lakini jambo lingine ni kwamba uume wako unachoka, unasinyaa. Yaani unakuwa na uume ambao umesinyaa na unarudi ndani kama uume wa mtoto. Kwa hiyo kwa hali hii utashindwa kumsaidia mpenzi wako au mke wako kuweza kufika kileleni au kufurahia na yeye tendo. Lakini kitu kingine ni kwamba ukipiga punyeto kwa muda mrefu unaharibu mishipa ya uume ambayo iko pale inapitisha damu. Kwa hiyo hii inapelekea kwamba wewe ukiingiza kidogo tu kwenye ule uke wa mwanamke unamwaga haraka sana. Kwa hiyo hii inakufanya wewe ushindwe kumsaidia mpenzi wako kuweza kufurahia tendo. Yaani wakati wewe unataka kuanza tendo, yeye ndo anakuja, wakati yeye anaanza kufurahia, wewe unakuja unamaliza. Kwa hiyo mnaenda vice versa. Wewe unatoka huku unaenda huku na yeye anatoka huku anaenda huku, mnakutana katikati, wewe unakuwa umeshamaliza, alafu mpenzi wako anakuwa hajasikia chochote. Matokeo yake mke wako anatoka na hasira kali, anakuwa ni mtu wa hasira na mtu wa huzuni kila wakati. Ni kwa sababu gani? Hauwezi kumfikisha kileleni. Sasa hii itapelekea wewe mahusiano yako yaweze kuharibika. Yaani ikiwezekana atatoka nje ya ndoa, alafu wenzako watakuwa wanakusaidia nje, au wewe utakuwa na mke ambaye hana furaha hata kidogo ndani mwako. Kwa hiyo utakuwa ni mke ambaye anaishi tu lakini kwa kuvumilia. Sasa ili uweze kuepukana na hizi changamoto, na tafadhali, na kama umeathirika na punyeto kwa muda mrefu sana, mimi niko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Unaweza ukachukua namba yangu hapo bio, nitakusaidia ushauri wa kisayansi ambao utakusaidia kuweza kuacha punyeto. Nitakupa hatua kwa hatua namna gani unaweza ukaacha punyeto, lakini pia nitakusaidia namna ya kuweza kutatua madhara ya punyeto. Hapo madhara ya punyeto ndo hayo: kuwahi kufika kileleni, kukosa hamu ya tendo la ndoa, uume kusinyaa, kushindwa kurudia tendo. Ndio hayo madhara ambayo watu wengi sana yamewasumbua. Na nataka nikwambie, punyeto sio kwa watoto tu wa miaka 19 au 10 au 20, hata watu wazima wanapiga punyeto. Kwa hiyo punyeto ni kitu ambacho ni janga kubwa. Hebu epukana na hili janga, ufurahie tendo na mfikirie mke wako au mpenzi wako, mridhishe na yeye aweze kufanya vizuri sana. Asante sana.